Pale wenzako wanatundika kwao ilizi, na wewe mwenyewe ndio wewe ilizi ni wewe mwenyewe yani. Yaani mimi wote huyu wewe kako si kadogo, mimi mzima mzima. Mimi unavyoniona hivi nikikaa dukani nakaa kwa matarajio. Ukiona matatizo unayatumia yale matatizo kama namna ya kufanyia, ya kutestia mitambo yako. Mwambie jirani yako, testi mitambo, mitambo ijaribiwe, testi mitambo. Ukiona changamoto harakisha kupiga simu kwa mchungaji. Jaribu kwanza kwamba wewe una chaji. Bwana asifiwe. Na usiishie hili jambo lisiishie tu kwenye kuombea wagonjwa na kutoa mapepo, liingie Kariakoo kule kwenye biashara, liingie kwenye genge lako, kama ni genge, kama ni duka, kwenye biashara yako, liingie kwenye mahusiano yako. Jambo hili liingie huko likafanye kazi, kwa sababu halina mipaka. Lakini naanza na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa ibadani, hakikisha ukitoka unatoka na neno lako. Bwana amesemaje leo kuhusiana na mimi? Yaani ni bora upate maneno machache katika wiki ambayo utaweza kuyaandika kabisa, wiki hii hili ndilo ninalolifanyia kazi. Litakuja kama neno linalowasha moyo wako, kama ushuhuda usioweza kuupinga. Litakuja kama neno linalokutia amani na kutia moyo, linalokupa matumaini, linalokuonyesha uwezekano. Hilo ndio neno lako katika ibada hiyo, ulipate. Bwana asifiwe sana. Pata neno. Pata neno. Na katika kupokea neno, unajua tunapokuwa hapa ibadani tunatofautiana. Kama uko hapa na Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kufanya hivyo haraka, kwa sababu lile neno halitakuja kwako na nguvu au ushawishi wa kudumu. Labda niweke sawa hapo kidogo. Kama uko hapa na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lile neno hata kama linaweza likakugusa, lakini linaweza lisizae matunda kwa sababu hauna roho ya ufunuo bado. Kwa hiyo ninaongea na mtu ambaye Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutaomba baadaye, usijali, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unahitaji kulipa chochote. Unahitaji tu kuamini kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yako na kumgeukia kuanzia leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati wote utakaposikia neno, neno litangaza moyo wako, litakung'ang'ania. Haleluya. Kwa sababu macho ya mtu anaweza akafumbwa asione. Angalia kitabu cha Luka. Nataka tufunue kitabu cha Luka. Nataka nikutajie hatua za kupokea muujiza wako kwa neno la Kristo. Hatua ambayo itafanya neno la Mungu lizae muujiza. Nataka tuzingatie hatua hizi tatu. Na hatua ya kwanza ni kupokea ufunuo wa neno. Neno linapokuja, unajua hapa ninapozungumza kila mtu ana kichwa chake na kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kila mtu anasikia kulingana na vile alivyo. Nataka tuelewane hapo kwanza. Nataka tuelewane hapo kwanza. Kulikuwa na wanaume watatu mahali. Walikuwa wamekaa na kunakuwa na binti mzuri anakuja kukatiza mbele yao. Pale walipokaa wote waliweza kumuona yule binti. Hawa watu watatu, mmoja alikuwa mchungaji, mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mwenye ofisi mahali, na mwingine alikuwa ni kijana tu. Huyu kijana alikuwa anatafuta mke wa kuoa. Huyu mfanyabiashara alikuwa anatafuta sekretari wa ofisi yake. Mchungaji alikuwa anatafuta mwimba kwaya. Wote wakamuona huyu binti, na kila mtu alimtazama kulingana na uhitaji wake. Huyu kijana akajiuliza, na huyu nikimpata huyu dada si atanifaa kuwa mke? Yule mfanyabiashara akasema huyu binti anaweza akanifaa kuwa secretary. Mchungaji akasema nikimhubiria huyu akaokoka, Anaweza akawa mwimba kwaya mzuri. Wote wameona mtu mmoja, lakini kila mtu akili yake ilielekea, ilimtazama kulingana na uhitaji wake. Neno la Mungu liko hivyo hivyo, linapokuja kwako linakuja na ufunuo kulingana na uhitaji wako au kulingana na kile neno linachoona kwa ajili ya maisha yako. Huo ndio unakuwa ufunuo wako wewe binafsi. Kabla tujasoma Luka 8 mstari wa 10, nataka nikuonyeshe kitu hicho katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, mstari wa pili nasema, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa nataka uangalie mstari wa 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano wakakutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Ni nani? Ni wale waliosikia. Sio kwamba waliwasikia wakisema kwa lugha yao hawa wanaosema wenyewe. Hawa waliosikia wote walikuwa wanasikia, lakini kila mmoja, Makonde alikuwa anasikia Kimakonde, Mdengereko alikuwa anasikia Kindengereko, Makua alikuwa anasikia Kimakua, Mnyamwezi. Nataka niseme Manyema na Mnyamwezi. Sasa vika hiyo hiyo. Kila mwenye lugha yake alikuwa anasikia kilugha chao. Ndivyo Roho Mtakatifu akikupa kutamka, kila anayesikia anasikia kwa lugha yake mwenyewe, anasikia kwa hali yake mwenyewe, anasikia kulingana na mambo yake mwenyewe. Itakuwa neno moja, lakini kila mtu atatoka na matokeo tofauti kutoka katika neno hilo hilo. Maandiko yanasema wakati mana inashuka kule nyikani, wana Israeli walipokula mikate iliyopikwa na malaika, ilitengenezwa katika namna ya kwamba kila aliyekula alikula ule mkate ukawa ladha yake anayoitaka. Mungu ni fungu. Kwa hiyo kama mimi napenda chapati na maharage na nyama za kukaanga, ile mana inakuwa hivyo. Unanielewa vizuri? Katika ufunuo wa neno la Mungu kuna lugha ya mtu. Linakuja neno kushughulika na jambo linalokuhusu. Neno huja kushughulika na mambo unayoyapitia. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, hata kama yanaweza yasihusiane moja kwa moja, lakini ukisikia msisitizo na ukaufanyia kazi, utajibu lile jambo unalopitia. Amini nalokuambia. Haleluya. Sasa twende kwenye Luka 8. Kwa nini nasema katika kupokea ufunuo mtu lazima amwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Kwa sababu unapomwamini Yesu, ile damu ya Yesu inatajwa juu yako. Na damu ya Yesu ina kazi ya kuvunja mihuri, ya kuondoa ukungu katika macho unaozuia watu wasione Mungu anaposema. Luka 8 mstari wa 10. Luka 8:10, maandiko yanasema, akasema ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Mtu yoyote anaposema ninyi, anamaanisha watu waliomwamini Yesu wamepewa kuzijua, wamepewa uwezo wa kusikia na kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu. Hiyo wamepewa. Lakini wale wasiomwamini Yesu, mambo yote yanakuwa kama mafumbo, ili wakisikia wakiona wasione, wakiangalia wasione, wakisikia wasielewe. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawajamwamini Yesu bado. Damu ya Yesu haijashughulika na kile kitabu kuzivunja mihuri zake ili wapate kuona yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu. Ukisoma Isaya 29, Isaya 29 mstari wa 11, Isaya 29 mstari wa 11 na 12, maandiko yanasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno. Isaya 29